Kwenye performance ya wasanii, kila show ina highlight yake ambayo nimeichukua. Kwenye show ya Zuchu nilipenda ile theme ya makoti. That was amazing. Kile hakijawahi kutokea Tanzania. But also kwa Mbosso pia amefanya kitu poa sana. Nilipenda ile formularity ya madensa. Wote walikuwa wana uniform ambayo inaendana pamoja, ilikuwa so clean, energy, kila kitu kilikuwa sawa. And the idea itself, imagine the idea ya movie kuileta kwenye show na ikawa amazing, na mpaka leo bado tunaiongelea. It was amazing, one of the best ever. Yeah.
Nafahamu zote ni familia zako. Twende tu katika mapenzi na kile ambacho kimefanyika. Unahisi nani ameua zaidi? Umesema performance zote ni kali, lakini binafsi yani yule ambaye unaona kabisa alitisha sana.
Ndio maana nakwambia kila performance ilikuwa na kitu chake tofauti. Mbosso ameingia na theme hii moja na ameiexecute vizuri. Zuchu alikuja na theme tofauti tofauti nyingi, naye amefanya vizuri kwa upande wake. Na mimi niloipenda sana ni ya makoti. Hapo umeelewa?
Wana Simba wana mengi sana ambayo wanayatamani kwenye msimu unaokwenda kuanza, lakini wanasema kidogo performance ya mechi kama haijawaridhisha sana hivi. Umesema wewe ni mwana Simba, kipi ambacho unakiona kuelekea msimu mpya?
Mimi ni mwana Simba lakini sifanikiwi kuangalia mpira sana. Lakini mimi nawatakia the best kwenye kila kitu anachokifanya, kwa sababu sio kila siku utakuwa juu. Kuna muda lazima ushuke chini ujifunze ndio upande juu. So naamini kwa kipindi hichi, by the way, timu inafanya nzuri. Tunacheza ligi kubwa na ambazo timu nyingine Tanzania hazichezi. So tunafanya vizuri. Ligi za nje tuko vizuri. Na ndani I'm sure tutafanya vizuri mwaka huu, msimu huu tutafanya vizuri. Yes.
Tunafanya shughuli kila siku kwenye maisha yetu za kila siku, lakini afya ndio jambo kubwa kabisa. Alexia Hospital amefanya kitu hiki kwa ajili ya jamii. Labda sasa kile ambacho ungependa kuwaambia Watanzania, tumeona kulikuwa na zoezi la ukusanyaji wa damu, lakini pia kupima kwa hiari. Labda Watanzania ambao wanahudhuria event nyingine kama hizi sehemu nyingine, neno lolote?
Waendelee kuhudhuria na wajitolee. Kujitoa ni moyo, sio utajiri. So watu wajitolee damu na kuhudhuria. Hongera nyingi ziende kwa Alexia Hospital, lakini pia watu wapende kujitokeza kwenye mambo haya. Wapime kwa hiari, magonjwa yapo. Ehe.
Mara ya mwisho kupima lini?
Mimi mwaka huu nimepima kama miezi mitatu minne nyuma. Yes.
Sawa kabisa.
Yeah.
Kilichokufanya ukapima, ulikuwa na wasiwasi?
No, wasiwasi upo, lakini sometimes tunaenda kwenye masaluni wanatumia equipment zile zile. Unajua kuna mtu ashaambukizwa ukimwi, let's say, kwa kupitia kuchora tattoo. So people, they have to be careful na kucheck afya zao. Sometimes unaweza kukuta ukimwi hujapata kupitia kujamiana. Una kidonda, mwenzio ana kidonda, mko karibu kwenye ajali, you get it, right? Exactly.
Unajua umechoka ukapumzika kidogo.
Yeah. Na safari ndefu ya kurudi mjini. Shukrani sana.
25 finali imefanyika Toa Ngoma. Angel Nyigu, umepata bahati ya kushiriki kwenye tukio hili la finali. Labda kwanza unazungumzaje hiki kitu ambacho hospitali ya Alexia imekiandaa?
So far na ni kitu poa sana. Kwanza mimi tu kupata nafasi hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa tuna vijana, ndo kazi yetu tunaitegemea. So kwa hiyo kutupatia fursa kuonyesha uwezo wetu mbele ya watu wote hawa, tunashukuru sana. Na pia ni kitu cha sports, na support michezo. So ni kitu kikubwa, namshukuru sana kwa kuleta hii platform. Na nishaongea naye akasema ni kwa ajili ya kusupport vijana na watu kwa ujumla. It's good.
Nafahamu kwamba unapokea simu nyingi sana za event za muziki na nini, lakini hii ni kwenye michezo upande wa mpira wa miguu. Ulipopokea simu ya dokta binafsi ulipokeaje?
Doctor ni very supportive, amekuwa akisupport kuanzia miaka kadhaa nyuma, I think. So nilifurahi, nikasema I'm coming, nimeendesha almost 2 hours kuja huku. So hizi ni kazi ndogo ndogo ambazo nazipata mimi kama mimi as a dancer. So nashukuru sana na nafurahi kupata hii fursa.
Sawa, kuna vibe sana Angel. Itakuwa sio sawa nikikuacha na hili. Umepata bahati ya kuhudhuria siku ya Simba Day, lakini pia Yanga Day umehudhuria. Of course story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tamasha lipi lilinoga zaidi? Nataka comment yako kwenye hilo kwanza.
Mimi ni mwana Simba kwanza, lakini matamasha yote yalikuwa ni mazuri kwa upande wake. Hauwezi ukafananisha tamasha moja na jingine. Kila tamasha lilikuwa lina flavor zake. So as for me naona ilikuwa tu ni 50-50, kila mmoja amefanya tamasha zuri na yote nimependa na nimefanikiwa kuhudhuria yote, so I'm happy nilienda. Mimi kama choreographer, kama performer, I'm happy nimeenda, nimejifunza vitu vingi. Yes.
Kwa upande wa matamasha umesema kwako ni 50-50. Performance za wasanii najua pia ni story kubwa ambayo inazungumzia.
Sana mitandaoni. Tuanzie Simba, lakini tukienda kwa Yanga kwenye performance za wasanii.
Kwenye performance ya wasanii, kila show ina highlight yake ambayo nimeichukua. Kwenye show ya Zuchu nilipenda ile theme ya makoti. That was amazing. Kile hakijawahi kutokea Tanzania. Baloso kwa Mbosso pia amefanya kitu poa sana. Nilipenda ile formularity ya madensa. Wote walikuwa wana uniform ambayo inaendana pamoja, ilikuwa so clean, energy, kila kitu kilikuwa sawa. And the idea itself, imagine the idea ya movie kuileta kwenye show na ikawa amazing, na mpaka leo bado tunaiongelea. It was amazing, one of the best ever. Yeah.
Nafahamu zote ni familia zako. Twende tu katika mapenzi na kile ambacho kimefanyika. Unahisi nani ameua zaidi? Umesema performance zote ni kali, lakini binafsi, yani yule ambaye unaona kabisa alitisha sana.
Ndio maana nakwambia kila performance ilikuwa na kitu chake tofauti. Mbosso ameingia na theme hii moja na ameiexecute vizuri. Zuchu alikuja na theme tofauti tofauti nyingi, naye amefanya vizuri kwa upande wake. Na mimi niloipenda sana ni ya makoti. Hapo umeelewa?
Wana Simba wana mengi sana ambayo wanayatamani kwenye msimu unaokwenda kuanza, lakini wanasema kidogo performance ya mechi kama haijawaridhisha sana hivi. Umesema wewe ni mwana Simba, kipi ambacho unakiona kuelekea msimu mpya?
Mimi ni mwana Simba lakini sifanikiwi kuangalia mpira sana. Lakini mimi nawatakia the best kwenye kila kitu anachokifanya, kwa sababu sio kila siku utakuwa juu. Kuna muda lazima ushuke chini ujifunze ndio upande juu. So naamini kwa kipindi hichi, by the way, timu inafanya nzuri. Tunacheza ligi kubwa na ambazo timu nyingine Tanzania hazichezi. So tunafanya vizuri. Ligi za nje tuko vizuri. Na ndani I'm sure tutafanya vizuri mwaka huu, msimu huu tutafanya vizuri. Yes.
Tunafanya shughuli kila siku kwenye maisha yetu za kila siku, lakini afya ndio jambo kubwa kabisa. Alexia Hospital amefanya kitu hiki kwa ajili ya jamii. Labda sasa kile ambacho ungependa kuwaambia Watanzania, tumeona kulikuwa na zoezi la ukusanyaji wa damu, lakini pia kupima kwa hiari. Labda Watanzania ambao wanahudhuria event nyingine kama hizi sehemu nyingine, neno lolote?
Waendelee kuhudhuria na wajitolee. Kujitoa ni moyo, sio tajiri. So watu wajitolee damu na kuhudhuria. Hongera nyingi ziende kwa Alexia Hospital, lakini pia watu wapende kujitokeza kwenye mambo haya. Wapime kwa hiari, magonjwa yapo. Ehe.
Mara yako ya mwisho kupima lini?
Mimi mwaka huu nimepima kama miezi mitatu minne nyuma. Yes.
Sawa kabisa.
Yeah.
Kilichokufanya ukapima, ulikuwa na wasiwasi?
No, wasiwasi upo, lakini sometimes tunaenda kwenye masaluni wanatumia equipment zile zile. Unajua kuna mtu ashaambukizwa ukimwi, let's say, kwa kupitia kuchora tattoo. So people, they have to be careful na kucheck afya zao. Sometimes unaweza kukuta ukimwi hujapata kupitia kujamiana. Una kidonda, mwenzio ana kidonda, mko karibu kwenye ajali, you get it, right? Exactly.
Unajua umechoka ukapumzika kidogo.
Yeah. Na safari ndefu ya kurudi mjini. Shukrani sana.
25 finali imefanyika Toa Ngoma. Angel Nyigu, umepata bahati ya kushiriki kwenye tukio hili la finali. Labda kwanza unazungumzaje hiki kitu ambacho hospitali ya Alexia imekiandaa?
So far na ni kitu poa sana. Kwanza mimi tu kupata nafasi hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa tuna vijana, ndo kazi yetu tunaitegemea. So kwa hiyo kutupatia fursa kuonyesha uwezo wetu mbele ya watu wote hawa, tunashukuru sana. Na pia ni kitu cha sports, support michezo. So ni kitu kikubwa, namshukuru sana kwa kuleta hii platform. Na nishaiongea naye akasema ni kwa ajili ya kusupport vijana na watu kwa ujumla. It's good though.
Nafahamu kwamba unapokea simu nyingi sana za event za muziki na nini, lakini hii ni kwenye michezo upande wa mpira wa miguu. Ulipopokea simu ya dokta binafsi ulipokeaje?
Doctor ni very supportive, amekuwa akisupport.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.